Mchezo. Jambo la kwanza unatakiwa utoe heshima kwa mpinzani. Si hatukwenda kucheza na watu wa shule pale. Sasa timu ya ligi kuu imejiandaa vizuri katika makosa ambayo sisi tumeyatengeneza, wameweza kuyatumia na wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwanza tunawapa pongezi zao Dodoma Jiji. Hivi Simba wanaishi jamani? Yaani kama mtu mimi nimefungwa mechi moja kila mtu semaje semaje, Simba wanaishije ya maisha? Ah, halo.
Hali ni ngumu.
Ndio hiyo kwa hivi?
Eh.
Ah, halo, Mungu atusaidie. Mwakitoka kule semaje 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 semaje. Hey. Kwa hiyo kwanza unampa sifa mpinzani wako amejiandaa vizuri, makosa ambayo tumeyafanya ameweza kuyatumia. Jambo la pili, tunafanya tathmini yetu kama timu kuangalia tulichezaje. Mimi ukiniuliza mechi ya jana ni miongoni mwa mechi ambayo Yanga tumecheza vizuri in terms of kutengeneza nafasi. Ziko mechi ambazo Yanga tumecheza yani ile tunashikilia roho lakini hatukupoteza. Lakini jana tumecreate nafasi kimpira zaidi ya saba clear, lakini bahati haikuwa kwa upande wetu, zile nafasi hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wametumia nafasi zao chache na wameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kimpira tumecheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa hiyo ni kiasi cha benchi la ufundi kwenda kwenye uwanja wa mazoezi tena, ni kiasi cha wachezaji kutafakari mechi ya jana ilivyokuwa, makosa yalivyokuwa na kwenda kuyaboresha. Duniani narudia tena, hakuna timu isiyofungwa. Na sisi Yanga tulikuwa tunacheza tukiamini ipo siku kimpira hivi hivi tunaweza tukapoteza mechi. Imekuwa jana, tumesema alhamdulillah, tunaendelea na mapambano. Uzuri ni kwamba tuna faida ya pointi bado kileleni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wanayanga tuamue, kama nilivyosema jana, sisi ubingwa tunao bado mkononi. Jukumu ni sisi kuamua sasa, tuendelee kupiga mdomo, tuendelee kuchambua wachezaji, tuangushe hili kombe au tushikamane kwenye hizi mechi saba. Hawa ndio watoto wetu hao, hawa ndio wanaotupa raha kila siku hao. Inapotokea wanaamka vibaya siku moja, haimaanishi na sisi ndio siku hiyo hiyo tunaanza kujifanya kina Dr. Liki hapa tunawachambua siku nzima. Ni sehemu ya maisha. Kila mwanadamu ana siku mbaya kwenye maisha yake. Unaweza ukaamka leo hivi mambo yakawa tofauti kwenye shughuli zako. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao wametupa heshima, michezo 42 tulikuwa hatujafungwa. Imetokea bahati mbaya mchezo 43 hawakuamka vizuri baadhi yao, tumepoteza mchezo. Imeisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia malengo ya Yanga ilikuwa ni kubeba ubingwa, sio kumaliza msimu bila kufungwa. Malengo ya Yanga kubeba ubingwa, bado tuna faida ya point, tushikamane hapo sasa kutafuta uchampioni. Zuri ambayo nimejifunza kwenu nyinyi wachambuzi, nimejifunza jana, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikifungwa usajili mbovu. Yaani hamkosi neno unapokuja swala la Yanga. Yaani nyie mna shift tu hivi. Mmeshajiandaa kwamba Yanga, yaani mechi tungemshona na Dodoma goli 4. Mngesema hiyo mechi ni Anthony na Mavunde hiyo. Si maneno yenu hayo? Anthony Mavunde, Yanga ligi mbovu, wapinzani dhaifu. Tumefungwa na huyo Anthony Mavunde huyo. Imehama mada sasa. Yanga usajili mbovu. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaambie kwamba nataka mashabiki wa Yanga walielewe hili kwamba huu msimu pia ni mgumu. Hata matokeo ambayo tumeyapata jana ni matokeo ya sisi kuamini katika maneno ya hovyo yanayozungumzwa na baadhi ya watu kwamba msimu dhaifu, wapinzani dhaifu na nini, tunachukulia chukulia poa mambo. Msimu huu ni mgumu. Kila timu imejidhatiti. Kwa hiyo kipigo cha jana kitushtue, kituamshe wana Yanga wote. Tupambane mechi zilizobakia hizi saba tupate uchampioni inshallah.
Hali ni pressure kiasi.
Ali, juu ya jana, ndani ya mchezo wa jana pia ilitokea sintofahamu ya kwanza kutoka kwa Djigui Diarra, lakini baadaye ikaonekana kama kuna mtafaruku kati ya Diarra na mabeki. Hii ikoje?
Hamna mtafaruku wowote, ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mtu ambaye unajua mpira, wachezaji kubadilishana maneno katika hali ya kuipambania timu ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football. Hayo ni mambo ambayo yanaishia kambini na mashabiki wanachama wanataka kuona timu yao ikicheza na kupata matokeo mazuri. Mambo mengine haya ambayo wachezaji wanapishana hapa, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, ni vitu vya kawaida kabisa kwenye football. Vimeanzia uwanjani, vitaishia kwenye uwanja wa mazoezi. Mechi ijayo watarudi tena kwa ajili ya kupambania timu yetu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, wala havistahili kuwa habari kubwa kihivyo.
Ni presha kiasi gani wakati wapinzani wenu zimebakia alama 2 wanawakimbiza hivi sasa katika mbio za ubingwa?
Zimebakia alama 2. Wewe ndio umepiga hesabu hizo.
Si Simba leo anacheza?
Ah, kashashinda.
Bado.
Kwa hiyo una matokeo yako.
Ikitokea ameshinda.
Jamani, sisi Yanga tuna wakati mgumu hiyo msimu huu. Ah, hey, Mungu tusaidie ya Rabbi. Ah, yaani Simba acha ushampa na ushindi.
Ikitokea ameshinda.
Ah, Mwenyezi Mungu atusaidie. Sisi bwana, kama nilivyosema, malengo ni kuchukua ubingwa. Unachukua ubingwa kwa difference ya pointi nyingi, sawa. Unachukua ubingwa kwa difference ya pointi moja, sawa. Unachukua ubingwa kwa faida ya head to head, sawa. Unachukua ubingwa, wananzomea hawa. Wale wananzomea mimi wale. Alafu wasichana wazuri tu kabisa. Dada wazuri wanakuwa na roho nyeusi.
Sasa mmefungwa. Imekuma.
Ali una maumivu.
Imekuma.
Ah, imeniuma. Unamsalimia nani sasa? Ili iweje? Cheki meno yake wewe. Ah, imeniuma afya.
Imekuma.
Yaani leo mimi naonekana hapa kama yaani leo mimi hapa station naonekana kama ndaro yani. Yaani kitokeza tu kama ndaro hivi. Eh. Ah, wewe Mwenyezi Mungu tusaidie sirudie tena hii. Halo, kwa sisi malengo ni kuchukua ubingwa. Tunachukua kwa pointi moja, tunachukua kwa kulingana pointi, yani itakavyokuwa. Muhimu Yanga awe bingwa.